Siko mbali, utandawazi, lakini pia unajua nyakati zinabadilika. Ila labda da kidogo, unajua da tunakuwa na maisha tofauti tofauti. Huenda mialiko huko mkoani ni mingi na huenda wanasherehekea Christmas kama tulivyozoea, lakini unajua pia maisha yanabadilika jinsi muda unavyokwenda. Kwa hiyo mimi nadhani mialiko ipo ila imepungua kwa uchache, kwa sababu tunaona zamani ilikuwa napika pilau, naona napika pilau, kwa hiyo tunafanya exchange za hotpot. Lakini sio kwamba hatujapika, ila ni ule tu ujamaa na ule ukarimu ambao tulikuwa tumejijengea. Labda hii mwingiliano wa makabila fulani, tamaduni fulani ndo inatubadilisha, lakini mialiko ipo ila ndo hiyo imepungua. Kwa hiyo nadhani ni lifestyle ya maisha imebadilika kidogo, watu wako busy. Kama unavyoona leo, unaweza kuta jirani yako kaamka kaenda kazini, mwingine kaenda kujitafutia. Kwa hiyo unaona ule mwingiliano na mvurugano wa maisha ndo unatutoa sehemu nyingine kwenda nyingine, kwa sababu hata ukiona usherekeaji wa sikukuu kama vile umepungua, mtu hawazi tena sikukuu. Huenda watu wengine sasa hivi wanaanza school fees ama mwingine anaanza kodi. Kwa hiyo unakuwa kama unamvuruga. Na hii pika pika ya Jumapili pilau unaona ndo imeturudisha nyuma, maana tunaona Jumapili nyingi zinanukia kama sikukuu. Kwa hiyo ule motisha ni kama umepungua, yaani tumeona sikukuu kama ni kitu cha
Sehemu ya watu wanakwenda kujumuika na watu, ndio hiyo kama siku za sikukuu. Lakini sasa hivi mtu hawezi kwenda kijijini bila ya fedha, na mtu kijijini ukienda anakwambia bwana, umekuja na bei gani hapa? Si swala umekuja tu kuniona, lakini umekuja na bei gani?
Kwenye kualikana, nyumba ya jirani iko pale na nyumba hii iko pale, yani hata kama wote ni sikukuu yenu, lakini zamani tulikuwa tunashuhudia sisi tumepika na nyumba ile wamepika, tunapeleka, yani tunawaalika, licha tunajua wamepika, tunawaalika, ama kama sio sikukuu yao, lakini unakuta hatuwezi kumaliza chakula cha mchana bila kuwa tumewaalika nyumba fulani. Lakini sasa hivi inaweza ikapita, wewe tena chumba cha jirani, wewe uko huku, mtu anamaliza na mko vizuri, sio kwamba kuna ugomvi, kuna nini.
Na watu sio kama hizo fedha tunavyosema fedha hawana, hapana, kwa sababu yule mtu kuna anasa ambazo tunaona anafanya. Yaani sio kama hana fedha za kusema aongeze kilo 1 ya mchele, hapana. Kuna anasa anazofanya ambazo zingenunua hata kilo 50 ya chakula.
Nafikiri ni hiyo kwamba ni utandawazi, tumebadili mifumo yetu ya kijamii kufikiria wengine, si fedha tu, lakini ile hata kujifikiria wewe na kufikiria wengine.
Ndio utandawazi, kama una kujifikiria wewe kabla.
Ndio hiyo nazungumzia kwamba zamani tulikuwa tunachanga, unaweza katika nyumba za wapangaji ya vyumba vitano visita, chakula kile kinachangwa pale na watu wanakula kwa pamoja siku ya sikukuu.
Sasa kwenye kujifikiria wewe ndio vizuri, ukiwalika watu wewe ndio unakuwa na furaha.
Lakini sasa hivi sasa hiyo ndo haipo sasa, hasa katika jamii zetu sasa hivi. Mtu ajifikiria yeye zaidi kuliko watu wengine.
Haya.
Ndio ubinafsi umeingia zaidi hasa katika jamii zetu. Kwa umoja na ndio hata sasa hivi tunalalamika masuala ya unyanyasaji wa jinsia ya watoto, kwamba tufikiri kwamba mtoto wangu mimi ni mtoto wa jamii. Kila mtu amwangalia mtoto wake mmoja mmoja. Kwa hiyo ubinafsi umekuwa mkubwa sana kwa sababu ya utandawazi.
Merry Christmas, Merry Christmas.
All the way.
Watch people.
Oh, what fun it is to ride in one-horse open sleigh. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way.
Mnaniruhusu?
Yeah,
Oh, what fun it is to ride in one-horse open sleigh. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in one-horse open sleigh.
Wow, wow, wow.
Jingle bells, jingle all the way.
Asante Messi.
Oh, what fun it is to ride in one-horse open sleigh.
Keki hii ni ishara ya upendo kwa kila mmoja wetu, kwa kila mwanafamilia wa Hello Weekend.
Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in one-horse open
Na upendo ukazidi kushamiri katika kila kazi zetu na maisha yetu ya kila siku.